Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekashifu mikutano inayoandaliwa katika ikulu ya Nairobi na Rais William Ruto, akisema ni hafla za kupanga ufisadi na kupora mali ya umma. Akizungumza alipoandaa kikao na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Murang'a nyumbani kwake Karen hapa Nairobi, Gachagua amesema safari ya kulikomboa taifa kutoka kwa minyororo ya uongozi wa Rais Ruto haitasitishwa.
The other day, William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day, he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today, he is going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today.